Bana, hii video ni moja kati ya video ambayo imenishangaza sana baada ya kukutana nayo. Ngoja ni play kwanza upya uweze kuiona inavyoanza. Nadhani utakuwa umeangalia kidogo. Huyu ambaye anapita hapo nyuma ni V Dollars. Huyu ambaye amevaa kofia ni Kiredio kama ambavyo unamuona. Kiredio na V Dollars inasemekana kwamba wameachana, lakini story ni za mtandaoni tu, wao wenyewe hawajafunguka, kwa sababu mara nyingi watu ambao waga wanaachana waga inakuwa hadharani kabisa kwamba watu wameachana, kila mmoja ana deal na mishe zake. Lakini kwa tukio ambalo limetokea hapa na mambo ambayo yanaendelea mitandaoni, hii inakuja kudhihirisha moja kwa moja kwamba hawa watu wametengana na kila mmoja ameamua kuchukua hamsini zake sasa hivi. Ni kwamba Kiredio hayupo na V Dollars na V Dollars hayupo na Kiredio. Jamani, jamani, haya mambo haya. Unajua, kama hapa kwenye tukio, kwa upande wangu naona inawezekana sawa kwa umeachana na mpenzi wako, lakini hata salamu, kwa sababu unajua hawa walikuwa wapenzi na kwa kiasi kikubwa kwamba Kiredio ndo kamtoa yule V Dollars, kamtoa kwa kiasi kikubwa sana. So inapofikia situation kama hii, anapita bila kumsalimia, inashangaza kidogo. Kiukweli mahusiano yamefikia pabaya sana sana sana. Unaweza kuona namna ambavyo anapita kama hamjui, yani kama ni stranger tu. Kiredio na yeye hana habari kabisa, mpaka watu tu wa nyuma ndo anaangalia na kumuona kwamba huyu ni V Dollars. Nimejaribu kupita kwenye comment sehemu ambayo imepostiwa, naona watu wanaandika kama kaandika V anaonekana na wivu kabisa. Huyu mwingine kaandika Kiredio anampenda sana V, reaction inaongea kila kitu. Mwingine kaandika usiombe, inaumaga sana hii aisee, hapo unahisi kulia yani kama fundo. Mwingine akaandika aisee. Mwingine akaandika kwamba tuna act kama hatujuani, hawajaachana hawa bwana. Unajua wengine wanadhani kwamba ni content wanasema hivyo, na wengine wanafikiri kwamba wameachana kabisa. Kwa hiyo wanatu drive kama mikokoteni hivi huko mtandaoni. Hatuelewi nini ambacho kinaendelea, lakini kwa situation ambayo ipo hapo tumeiona, hali inaonekana kuwa ni mbaya kweli kweli. Yani kaamua tu kumpita akaachana naye, au sio? Wewe una comment gani na mtazamo gani kuhusiana na kitu ambacho kimetokea hapa kati ya Kiredio na V Dollars? Niandikie hapo kwenye sehemu comment, nikumbushe tu usubscribe na turn on your notification ili uendelee kupata story kama hizi nyingi zaidi. Au unasemaje? Chao chao.